Changamoto sio mkakati wa Mungu wa kukukwamisha, sababu wakati mwingine misukosuko inatokea katika maisha yetu. Wakati mwingine tunashawishika kusema ni Mungu ameamua, huyu ni Mungu ameamua, basi kwa tuna relax, hakuna tunachofanya kwa sababu ya changamoto tulizokutana nazo. Tunakata tamaa kuendelea kwa sababu ya misukosuko tunaendelea nayo, kwa kutazama vibaya na kutafsiri vibaya nafasi ya misukosuko na changamoto katika maisha yetu. Nataka nikutazamishe kwamba changamoto sio mkakati wa Mungu wa kukwamisha. Wengine wataibuka na kusema napigwa na Mungu. Hata we mwenyewe unaweza kawaza kwa sababu ya changamoto mbalimbali ukaanza kutafsiri ukisema unapigwa na Mungu. Mungu haiko katika mpango wa kukukwamisha. Mkakati wa Mungu ni kukusaidia uende mbali zaidi. Mungu hana ajenda ya kukukwamisha, na Mungu hatatumia misukosuko kukukwamisha, kwa sababu yeye ni Mungu wa maongezeko. Mungu ni Mungu wa hatua mpya. Hatatumia vipindi vigumu, hatatumia changamoto kukukwamisha, kwa sababu wakati mwingine kwenye misukosuko shetani anataka akili zetu. Kwa hiyo tunakuwa na mwitikio wa akili ambayo haijapevuka. Tunaitikia misukosuko kwa akili ya juujuu, akili ya panic ambayo haina upevu ndani yake, haijapevuka. Kwa hiyo matokeo wakati mwingine yanaweza kuwa mabaya, yakawa magumu kutokana na namna ambavyo tumekabiliana na misukosuko. Ukikutana na changamoto ukaikabili vibaya, matokeo hayatakuwa mazuri. Ukikutana na changamoto ukaikabili katika hali ya kupaniki na kuhamaki, matokeo yake hayatakuwa mazuri. Hautafanya maamuzi yaliyo bora, hautafanya maamuzi yaliyo sahihi, hautafanya maamuzi yaliyoambatana na akili iliyokomaa kama nilivyotangulia kusema.